Hola, Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoendelea kujifunza kupitia kitabu ambacho nimekiandika kinaitwa Mwanafunzi wa Injili, na maada ambayo tuko tumefikia ni maada ambayo inaongelea mafundisho tofauti, kwa kimombo tunasema doctrines. Katika hayo mafundisho tumefika mahali ambapo tunajifunza aina moja ya mafundisho inaitwa mafundisho ya mashetani. Kwa ziko aina nyingi za mafundisho, sasa tumefikia hii ya mafundisho ya mashetani. Nataka kuiweka vizuri sana. Mafundisho ya mashetani, anayefundisha sio shetani. Shetani hafundishi moja kwa moja. Shetani anawashawishi watu wafundishe. Shetani anawa inspire watu wafundishe mambo ambayo, na anafundisha nini? Anawa inspire watu, anawashawishi, anawasukuma watu wafundishe namna fulani ya mafundisho. Mafundisho gani? Mafundisho ya kumpinga Mungu, mafundisho yanayokwenda kinyume na fundisho la Kristo. Mafundisho yoyote yanaweza yakawa extremely upande wa kushoto kabisa, au yakawa yanakaribia, yanafanana kweli na mafundisho ya Kristo, lakini siyo yenyewe pure. Yote haya yanakuwaga inspired na shetani. Kwa hiyo nataka nikupitishe kwenye safari ya huyu shetani alivyoanza kufundisha watu. Tutaanza kabisa katika kitabu cha Mwanzo, na sitakwenda kufungua kitabu, wewe mwenyewe utasoma Mwanzo sura ya pili, Mwanzo sura ya tatu, utasoma Mwanzo sura ya tatu pale ambapo tunaona shetani alianza kumfundisha Hawa, Ibilisi alianza kumfundisha Hawa kumpinga Mungu, kumshuku Mungu, kuwa na mashaka na Mungu, kumdauti Mungu na hatimaye kufanya mambo ambayo yalikuwa ni kinyume na maagizo ya Mungu. Kwa mwanzo kabisa ambapo Ibilisi anaanza kuleta inspiration, anafundisha ni pale Hawa na Adamu ambapo walisikiliza maagizo yake, na yalikuwa ni maagizo ya kumshawishi kuto kumtii Mungu. Alianza kwa kuwa na mashaka yeye mwenyewe. This person of the devil alikuwa na mashaka mwenyewe, anasema eti Mungu amesema moja mbili tatu. Kaanza kusema na mambo yake mwenyewe sasa, na ya uongo, kwa sababu unajua shetani ni muongo tokea mwanzo, ndio muasisi wa uongo. Kwa alianza kuchomekea uongo katika nafsi ya Hawa, katika nafsi ya Adamu. Walipokubaliana na ule uongo tu, walipokubaliana na uongo, basi wakachukuliwa, wakaondolewa katika uwepo wa Mungu, wakaingia katika uwepo wa Ibilisi. Kwa hiyo mwanzo kabisa tunaona mtu wa kwanza aliyesikiliza mafundisho ya mashetani ni Hawa. Baada ya hapo, shetani aliendelea kuwadanganya watu. Ukisoma sasa katika Mwanzo sura ya 6, shetani aliwafundisha watu kuwa na mawazo, kuwa na taswira, kujijengea picha ya uovu tu. Kwa hiyo mtu alipozaliwa alikuwa muovu kwenda mbele, hakukuwa na kurudi nyuma, kurudia Mungu. Mioyo yao ilikuwa migumu sana kiasi kwamba Mungu akagairi kwamba alimuumba mtu. Sura ya 6 ukiendelea mpaka sura ya 7 ndo kuna habari ya sura ya 7, ya 8, ya 9, ya 10, kuna habari ya gharika ambayo ilitokea kwa sababu watu walishawishiwa sana, walikuwa inspired sana na Ibilisi, wakafanyika kuwa ni waibilisi, wakafanya mambo ya Ibilisi ambayo ni kinyume na Mungu. Walifanya mambo gani? Walifanya violence. Kwa hiyo shetani anafundisha nini? Anafundisha violation of God, anafundisha violence, anafundisha fujo dhidi ya mamlaka ya Mungu mahali popote pale. Mtu ambaye pia alijifunza au watu ambao pia shetani aliwafundisha tunaweza kuona ni watu wa Sodoma na Gomora, nao walifundishwa mambo ambayo hayo ya Sodoma na Gomora unayafahamu, mambo ya ngono za jinsia moja, mambo ya tamaa zilizopitiliza. Wale watu wa Sodoma na Gomora walikuwa walitamani mpaka wakawatamani kutembea na malaika.
Leo hii kuna watu ambao wanatamani mbaya zaidi ya hizo, yaani wamepitiliza katika kutamani. Hayo yote ni mafundisho ya mashetani. Yaani shetani ndio anafundisha uwanda wote wa habari za tamaa za ngono zilizopitiliza. Kwa hiyo watu wa Sodoma na Gomora walifundishwa mafundisho ya mashetani ambayo ni kinyume kabisa na asili ya ambayo Mungu alimpa mtu na asili ya Mungu. Mtu mwingine ambaye alikutana na mafundisho ya mashetani au alishawishiwa na shetani kufanya kitu, nitakwenda kwa haraka kidogo, nataka niguse kidogo kidogo tu, wewe unaweza kwenda ukajisomea zaidi. Ni wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Mungu alivyowatoa wana wa Israeli Misri, wakatoka kwa uhuru, lakini kule nyuma Misri walikuwa wakiishi na mazoea au tabia zao au utamaduni wao ulikuwa ni utamaduni wa Kimisri. Ina maana walikuwa wanaifuata ile miungu ya Misri. Kwa kufuata ile miungu ya Misri, Waisraeli wakageuzwa kabisa mioyo yao, wakawa kama Wamisri. Kwa hiyo hata walipoondoka mioyo yao ilikuwa imebaki Misri. Walipofika mahali fulani, Musa alipokwenda kupewa zile amri 10, Waisraeli wakageuka huko, wakajitengenezea ndama, wakajitafutia viongozi wawarudishe Misri ambako Mungu aliwatoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu walisikiliza mafundisho ya mashetani. Ni shetani aliyekuwa akiwashawishi kuwa na mawazo yale, alijaza uovu katika mioyo yao, katika akili zao, katika macho yao. Siku hizi kama siku hizi ilivyo, watu wa siku hizi macho yao yamejaa uovu tu, yaani kila watakapofungua macho kutazama wanaona vitu ambavyo sio vya Mungu. Tukitoka hapo sasa, twende haraka kidogo, tumetoka kwa Israeli, tuende bado tena kwa mfalme mmoja wa Israeli wa kwanza anaitwa Daudi. Mfalme Daudi alishawishiwa, alikuwa inspired by Satan na shetani, akawahesabu watu kinyume na utaratibu wa Mungu. Alishawishiwa na shetani, alifundishwa na shetani, alisikiliza mafundisho ya mashetani, akatuma watu wakaenda wakahesabu watu wa Israeli. Ilikuwa ni kosa, kwa sababu sio kosa kuhesabu tu watu, kosa ni kumsikiliza Ibilisi. Sio kosa kula tunda, kosa ni kumsikiliza Ibilisi. Kwa Daudi alipofanya lile kosa, ilileta hasara kubwa sana kwenye ufalme wake. Watu wengi sana walikufa, maelfu ya watu walikufa kwa kosa la mfalme Daudi, kwa sababu alisikiliza mafundisho ya mashetani. Mwanaye anaitwa Solomoni au Suleiman, naye hakumsikiliza Mungu, alisikiliza mafundisho ya mashetani, akaoa wake 1000, wakampoteza kabisa. Yaani wakamtoa katika kumsikiliza Mungu, wakampeleka katika kusikiliza miungu wengine, kwa sababu ile miungu mingine ilikuwa sio miungu ya kweli, ilimuondoa kabisa. Unahitaji tu mtu au miungu fulani ikuondoe kwenye kumtii Mungu, kwenye kumsikiliza Mungu. Ndicho kilichomtokea Suleiman. Hata alikuwa ni mtu mwenye hekima sana, dunia nzima hapakuwahi kuwa na mwanadamu ambaye alikuwa na hekima kama Suleiman, lakini alipoamua kufuata mambo hayo ya watu akapotea. Mtu mwingine kwa tunatoka tunaachana na Suleiman, tuangalie wafalme wote wa Israeli kuanzia Waamuzi. Tuanze na Waamuzi wote. Kutoka kwenye Waamuzi, okay, Waamuzi walifanya kazi nzuri, lakini wafalme, mfalme aliyechukua ufalme kutoka kwa Suleiman, Rehoboam, na mwingine anaitwa Yeroboam, walikuwa wawili. Yeroboam huyo ndiye aliyeiingiza Israeli katika uovu. Alifundishwa na Ibilisi njia ambazo ni tofauti na Mungu, akazifuata. Kwa sababu hiyo taifa zima la Israeli likapotea katika uharibifu. Kwa Yeroboam alifuatwa na wafalme wengi, kina Manase wote, kina Ahabu wote wale waliamua kuingia upande wa miungu mingine, wakajitwalia miungu mingine, Wakasikiliza mafundisho mengine ambayo sio mafundisho ya Mungu, wakatoa dhabihu kwa miungu wengine, sio kwa Mungu wa Israeli, Mungu wao aliwatoa kule Misri. Kwa kusikiliza yale mafundisho ambayo ni mafundisho ya mashetani, na kwa kuzitoa zile sadaka, hawakutoa sadaka kwa Mungu, walikuwa wanatoa sadaka kwa mashetani. Basi wakakosana na Mungu, nchi waliokuwa wakiishi ikawatapika, wakaondoka katika nchi yao ambayo Mungu alikuwa amewapatia, wakahamia kwenye nchi za utumwa. Kwa hiyo chanzo hasa cha wao kuondoka kwenye nchi yao ambayo Mungu alikuwa amewapatia ni kusikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo shetani aliwafundisha hawa watu, aliwafundisha jinsi ya kufanya ilivyo tofauti na Mungu, akafanya wakapata hasara. Tutoke hapo kwa Waisraeli sasa, tunaweza tukahamia sasa kwenye Agano Jipya. Nataka tuhamie kwenye Agano Jipya tuone attempts za Ibilisi kujaribu kufundisha watu. Nitazitaja kwa haraka na kuelezea kwa mifano kidogo na kutoa mfano halisi wa maisha ya sasa hivi, lakini nataka tujenge tu msingi kwamba hayo yote yalikuwa ni mafundisho na hata sasa yapo mafundisho, watu wanayasikiliza mashetani, wanamsikiliza Ibilisi, alafu wanaandika mpaka vitabu, wanafundisha watu wengine. Yote mafundisho hayo Mungu aliyakataa, akawakataa na watu waliokuwa wakifuata hayo mafundisho, akawaadhibu kwa adhabu kali sana. Kwa katika Agano la Kale Israeli walishindwa kuishika sheria ya Mungu kwa sababu walizingatia au tuseme hawakuzingatia mafundisho ya Mungu, waliyasikiliza mafundisho yanayotoka kwa shetani moja kwa moja kuzimu. Shetani aliwadanganya, alitumia watu, alikuwa na manabii wa uongo waliowaelekeza vitu ambavyo Mungu alikuwa hajawaelekeza, wakapata hasara. Tuendelee sehemu inayofuata nikimalizia mafundisho haya ya mashetani.